Bwana, kwa majina naitwa Mr. House Decoration, na kilichopo ama kinachoendelea kwenye video hii ni ghorofa fulani ya, yani ni mini ghorofa, ni ghorofa fulani ndogo, na mteja huyu tumeanza naye kuanzia chini kwenye hii ghorofa mpaka tulipofikia, na sasa hivi tupo kwenye zoezi la finishing, na tutaingia ndani. Hii ni view ya nje, tutaingia ndani kukuonyesha. Hii ilikuwa ni nyumba ya kawaida ambayo nyumba yenyewe ni ile pale, alibakisha kipande huku cha kiwanja ambacho tulimshauri na tulimdesignia kigorofa hichi ambacho kwa sasa hivi tunaingia ndani. Kwa hiyo fuatilia video hii mwanzo mwisho uweze kujionea mambo ambayo tuliweza kumdesignia mteja wetu. Karibu sana. Hii ni sehemu ya nje na hii nyumba yenyewe ilikuwa ni ile pale, lakini hii ni sehemu ambayo imezidi. Sasa hapa kuna garage. Hii ni garage ya kuhifadhia gari na nini, alafu unaingia ndani. Kutokana na kiwanja kilichopo ilibidi tu design ghorofa fulani ndogo, lakini inaeleweka. Sasa tunaingia ndani, tunakutana na room. Hiki ni chumba ambacho choo chake ni hiki hapa, ni master. Kama nilivyosema kwamba kwa sasa hivi tunafanya zoezi la finishing, kwa maana tunafanya wiring pamoja na installation zote za finishing ama za decoration katika nyumba hii. Kwa maana sasa hivi tumemaliza zoezi la tiles chooni, kilichobaki ni tunafanya wiring and then baadaye tutakuja kupiga tiles, ambazo tiles ni zile pale zishakuwa tayari, mteja ameshatununulia tiles. Sasa hapa chini kuna room hiyo, alafu kuna corridor ambayo hii unaweza ukaitumia kama store kwa kuhifadhia vitu mbalimbali. Ni kistore kikubwa ambacho unaweza ukahifadhia vitu vyako mbalimbali, kama ambavyo unaona bado hajaanza kuitumia store hii, lakini kashaanza kuweka vitu vyake ambavyo vingine hutaki watu wavione. Na hapa kuna, hiki ni choo cha public kwa ajili ya watu wa chini. Choo kikubwa ambacho kina bafu lake ndani, bado hakijafanyiwa finishing yoyote. Sasa tunapandisha ngazi kuelekea juu. Tumeacha madirisha kwa ajili ya kupata mwanga kwenye hizi ngazi, kuwe kuna mwanga, ndio maana unaona madirisha mawili yapo hapo ili tuweze kupata mwanga wa nje, yani mwanga wa asili kwenye hizi ngazi. Na hii ndio ngazi ambayo baadaye tutaweka barusta kwa ajili ya ulinzi, lakini pia ni kwa ajili ya decoration. Tunapandisha ndani, ambapo hapa pia ni sehemu ya juu ambayo hii itakuwa ni seble ya juu, alafu hii itakuwa ni room ya juu ambayo ni master bedroom, ambayo na yenyewe choo chake kile pale kisha malizika, na hii ni kabati yake ambayo kwa sasa hivi tunafanya installation ya umeme pamoja na zoezi la tiles za chooni. Tiles nzuri ni tiles ambazo zinaendana kutokana na mazingira yake, kwa sababu ukilingania chooni ni sehemu ambayo ina mapovu, ina uchafu na nini, na hii tiles yenyewe ina uwezo wa kupambana na hivyo vitu vyote, maji, uchafu, yani vyenyewe vina uwezo wa kukabiliana navyo. Sasa tukitoka kwenye hii master bedroom ya juu, hii ni sebre, yani I mean sitting room, ambapo hii sitting room tumeitengenezea balcony yake kwa nje, kwa maana hapa ni sehemu ambayo mteja anaweza akapumzika, akasoma magazeti au akaperuzi vitu mbalimbali, na akawa anaona view ya chini na view nzima ya mtaani kwake. Hii ni ghorofa ambayo tumeidesign sisi mwanzo mwisho. Plani, ramani, idea zote zimetoka kwetu.
Kwa maana hiyo, kama na wewe umependa hichi kilichofanyika, usisahau kutupigia simu au usiache kutupigia simu kwa namba 0659877756. Lakini pia tuna Instagram account yetu ambayo ni Mr_housedecoration. Lakini pia kama unatizama on YouTube, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Na tuna watu ambao wanahakikisha zoezi zima la Mr. House Decoration pamoja na Sanuka Media wanapiga hatua moja kuelekea hatua nyingine, ambao si wengine ni Magic Builders International. Hao ni wasambazaji na wauzaji wa unga bora wa White Skim Wall Put. Nadhani unaona ukuta ulivyong'aa, ukuta ulivyoshine. Ukuta huu umefanyiwa skimming na White Skim Wall Put kutoka Magic Builders International. Narudia tena, mwisho wa video hii usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.